Akapanga ndiposa Labani ampatie mkewe msichana, sasa hiyo alikuwa msichana, ndio amuoe. Amen. Na akafanya kazi miaka 7 ndiposa apatiwe Rachel. Lakini katika huo usiku, siku hiyo walikuwa wanaletwa kama wamefunikanisha. Bwana asifiwe. I think hapo ndio watu walitoa net. Bibi harusi anakuja amefunikwa. Hiyo inaendaga hivyo. Sijui kwa nini. Lakini pia Yakobo aliletewa mke wake akiwa amefunikwa na ni usiku. Ametendewa mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Na asijue ameletewa Lea, lakini alikuwa amempenda Rachel. Kuna Lea huwa wanasema hata alikuwa mwanawae. Yale jamii. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa Labani akajua huyu na vile huyu ni sumbua, akikaa hapa akibaki hapa atatusumbua, sijui ataolewa lini. Amen.
Amen.
So akasema sasa huyu sababu haonekani kama anaweza olewa, sababu si nzuri sana, hata kwa sura yake si nzuri, wacha tupatiane kwanza. Huyu ambaye ni mrembo ndiye atakuwa wa mwisho. Umeona ile mistake nimekwambia? Mrembo hajaolewa. Amen.
Amen.
Ako na digrii zake lakini bado hiyo hajabahatika kupata. So asubuhi alipoamka akamwangalia akauliza, nawe no kurehire guku. Bwana asifiwe. Nataka uone ile vita ilikuwa hapo. Bwana asifiwe. Asubuhi, sababu ameletwa usiku na amelala, lakini ameletwa akiwa amefunikanishwa. Asubuhi ile vita ilikuwa huko. Baba, nini uko jina? Hiyo miaka 7 nimefanya na halafu uniletee Lea na mimi sikuwa napenda Lea. Kwa nini umenifanyia ukora? Kwa nini umenifanyia hivyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Oya njogi ĩno yaku na ndikũmĩenda, rudi kwenu. Hapo gũtithiaga ũguo. Hakuendangi hivyo. Yule msichana mkubwa ndiye huwa anatangulia. Ndio ni njogi. Lakini yule mdogo ndiye anakuwa wa mwisho. So ukimtaka Rachel miaka ingine 7 ndio tukupatie Rachel. Ametendewa ama hajatendewa?
Ametendewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto wa mama miaka ingine 7. So akakaa na mke ambaye hakumpenda wala hakuwa amemchagua. Labani ndiye amemletea, na tena usiku akiwa amefunikanishwa. Hata kama ni wewe, andiko inasema wawili waki Mungu amewapatanisha, hiyo imeshakuwa ndoa. Whether ilikuwa ni mchana ama ni usiku, shauri yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Whether ilikuwa ya kanisa ama ni ya mafefene, shauri yako. Hiyo ni ndoa, huyo ndiye mke wako. Bwana asifiwe.
Amen.
So Yakobo hakuwa na cha kukataa sasa, sababu ashakuwa mke wake. So asubuhi mambo kuisha, ashamuoa. Sasa hata akienda kuambia hapa umenifanyia aje, akamwambia pole, lakini kwetu tunafanyaga hivyo, lakini hakumwambia. Lea ndiye amekuwa na yeye. Amen. Na akamwambia sasa, kama unataka Rachel ambaye alikuwa aolewe akuje kwa Yakobo, akamwambia miaka ingine 7. Bwana asifiwe. Rachel ambaye alikuwa amepata kibali, ambaye alikuwa aolewe, ameolewa, amecheleweshwa miaka ingine ngapi?
7.
7. Alikuwa na kibali cha kuolewa, si ndio? Lakini kwa nini hajaolewa? Kuna mtu mwingine amekuja hapo Jongitu yoka ikiro uguo na ikapenya na akaolewa. Amen. Rachel, kaa hapo na Jerumi yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Kukaingia kisirani. So Yakobo amekaa na mke asiyempenda. Kitu kingine kilinishangaza, hii si ya kuombewa ati apate mtoto wapi? Anajifungua usiku na mchana. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Si usome hapo. Halo?
Mm.
Huyo haombeagwi ati apate mtoto wapi? Yeye anajifungua hata kabla hawajakubaliana, mtoto amekuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata sio hivyo, analeta maidi zake, bado wanapata watoto. Yakobo ile kazi ilifanyishwa hapo, hata wewe utapenda. Amen.
Amen.
So Lea amepata watoto na akaita maid wake akapata watoto. Hiyo Mungu hakuzuia. Tumbo ya Lea haijazuiliwa, sisome maandiko. Akamfungua tumbo kwa sababu alikuwa amechukiwa. Naweza ishi kwenye ndoa lakini umechukiwa. Lakini leo Bwana tunaikomboa katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama umechukiwa, hata kama haupendeki kwenye hiyo ndoa, lakini tangu leo tunaikomboa kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Lea tumbo yake ikafunguka, akapata watoto. Hey, mpaka na maid wakapata watoto. Lakini Rachel tumbo yake ilikuwa imefungwa. Na ndio yule msichana mrembo, na ndio yule alikuwa aolewe, lakini mpaka tumbo imefukana. Bwana asifiwe. Na amecheleweshwa 7 good years. Na ndiye alikuwa amepozwa. Sasa unashika kile ninakwambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajua hujui. Bwana asifiwe. Haleluya. So Yakobo amepata mateso hata kama ako na ndoa. Najua alikuwa na wake wangapi? Isi guess. Ako na Rachel, ako na Lea na maid wengine wawili. Bwana asifiwe. Tena wakati Rachel ameolewa, unajua Rachel hapati watoto. Akakuja, akakaa hapati watoto, akakaa hapati, na Rachel anapendwa. Amekaa tumbo yake imefungika. Hata yeye akachukua maid akamwambia Yakobo, nipatie mtoto kupitia huyu maid. Bwana asifiwe. Yakobo, watoto ndio hao tena wakakuja na maid, na yule bado anaongezea. Bwana asifiwe. Wakaongezeka. Andiko inamalizia na kusema alipata only 2 sons, Joseph and Benjamin. Rachel. Sio ni kuumizwa. Bwana asifiwe. Tuko katika ndoa za kuangamizwa, za maumivu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambazo hatuzifurahii, na hata kama unaifurahia iko na kidonda. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hapo ndipo shida iko kwenye ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini pembe ya ndoa ikishine, utakuwa mwenye furaha, utakuwa mwenye amani. Bwana asifiwe. Utakuwa unatembea tu unacheka tu kwa barabara peke yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo. Wale mko kwa ndoa mnanisikia? Najua ni nyinyi mnaniambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo. Wakati mnapelekana hivi hata anakushika mkono, usione kama ni hivyo tu. Sio hivyo tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Imefanyiwa kazi na kuna mahali imeshine. Kama haijashine, kwambia wewe mama aendaga akuja. Ama wacha niendage, hauwezi kupelekana, hataki. Na uko kwa ndoa lakini hamwezi pelekana. Bwana asifiwe. Sababu imeshakamatwa. Bwana asifiwe. Ikisha kamatwa hautapenda. Utakuwa unaona watu wanacheka, unasema ni ũrimũ, aya nao mathekaga ũrimũ, mathiaga manyitanĩte o ũguo ũrimũ. Bwana asifiwe. Yako imeshakamatwa. So hauna kitu cha kufurahia. Bwana asifiwe. Hata unachanganyikiwa tu, sababu ndoa huwa inaleta amani ambao sijui unaweza pata pengine wapi. Amen. Lakini ikiharibika, ikikamatwa, hey, utasema hey, kufa maskini. Bwana asifiwe. Kila ndoa iliyokamatwa tangu leo Bwana iachiliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Upate furaha, upate amani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Si tusomee kidogo tusikie. Genesis 26.
Leo hii 26 inaongea about Isaac.
Genesis 29 ni habari za Yakobo. Amempenda Rachel ama Rakeli. Amempenda na akafanya miaka 7 ili apate kuwa na mke. Lakini maandiko inasema alipomaliza na akaongea na Labani. Labani ni mkora. Ameongea na yeye na wakasikizana, na Rachel wakasikizana. Hawakuwa wanajua ati anaweza, ati yeye hawezi olewa mbele. Alijua. Lakini wakajua wakati huo ndio tutafanya Kiebrania hapo tu. Dakika ya mwisho ndio tutamuonyesha. Huku kwingine wewe pambana. Lakini hiyo dakika ya mwisho utajua. Bwana asifiwe. So katika huo usiku maandiko inasema alipoletewa Msichana akifikiria ni Rachel, akaletewa Lea ambaye hakuwa amemchagua, hakuwa amefanya kazi kwa ajili yake. Amen.
Amen.
Ni wakati wameenda wakaingia to the wrong marriage with the wrong partners. Dakika ya mwisho mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule aliyekupenda si yeye amekuoa. Mara nyingi huwa ina happen hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Si makosa yako, ni ndoa ifanya nini? Ilishakamatwa. So ikikamatwa inaleta the wrong person kwa maisha yako. Amen. Ambao badala ya uchekage utakaa kulia tu. Uliza hiyo pili, inajua ile kilio unaliaga. Ndio inajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. So unafikiria hiyo ndoa ilikuwaje? Maana inasema asubuhi alipoamka akamtazama. Mwingine alikuwa anauliza kwani hata hakukuwa na taa? Bwana asifiwe.
Amen.
Ajui hai hapa nimeshadanganya. Lakini kwa sababu ameshalala na yeye, haina kesi ingine, huyo ni mke wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ile vita ilikuwa huko, akimuuliza Labani, kwani umenifanyia nini? Si nimefanya miaka 7 nimpate Rachel, kwani umenipatia nani? I did not ask for this. Bwana asifiwe. Si ndio huyo nafika mahali yeye Mungu, mimi sikuwa nimekuomba ndoa ya namna hii. Amen. Mungu hajakosea. Ndoa yako ndio imekamatwa. Komboa ndoa yako na utafurahia.
Amen.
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 Akaambiwa miaka mingine 7, lakini utaendelea kuishi na Lea hata kama haumpendi. Nimekwambia tumbo yake is very open. Kitambo Rachel akuje, atakuta watoto huko wamepanga laini, utajua hujui. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alifungua tumbo yake akapata watoto haraka haraka. Amen. Rachel kukuja hata yake bado haijafunguka. Maid ndiye alipata mtoto kwanza upande wa Rachel, yeye yake haijafunguka, na ndiye amependwa na amecheleweshwa 7 good years. Alikuwa olewe na 33 ama 30, wanaolewa na ngapi? Hii mnajua wasichana. Monica, unaolewa na ngapi wasichana kama hajachelewa? 25. Bwana asifiwe. Ikipita hapo sasa unaanza kulia, oi, sasa ni sijui nitaenda wapi, nimezeeka. Bwana asifiwe. So ilikuwa ni hiyo miaka ikapita 27 plus 25 plus 7, 25 plus 7, 32. Hey, sasa hapo amechelewa kabisa. Ameanza kuchapa kulingana na wao, sababu muda umeanza kuyoyoma. Sasa hiyo hakuna mahali hataenda aolewe, afanye nini, aolewe. Lakini ajui nini imekamatwa ni ndoa. Bwana asifiwe. So hiyo ndoa ilikuwa ya mateso, ilikuwa tena aibu. Bwana asifiwe. Rachel amepitia na ndiye amependwa. Yakobo amepitia kwa sababu tu ya kumpenda Rachel. Amepata yule mwanamke hampendi kabisa, naye Mungu amemfungua tumbo. Hapo inanifurahisha. Bwana asifiwe. So acha tuone. So tunaongea kuhusu pembe ya pili ambayo inaitwa ndoa, na ni kidole chako cha pili, na ndio inavalishagwa pete. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio hiyo uko nayo, kila mtu ako nayo. Haleluya.
Amen.
Na ndio kidole cha pete, kila mtu ana ndoa. Pembe ya ndoa ikishine, msichana yeyote akichumbiwa ataona mwenye bahati kuolewa. Bwana asifiwe. Atajiona mwenye bahati kuolewa, sababu wakati wake wa kuolewa umefika. Sasa huyo ni mwenye bahati, na vitu zingine hautajua mpaka wakati wa hiyo kitu kifike, ndio utajua kumbe mimi si wa kuolewa. Sasa kwa sababu wakati uko 18 huko huwezi jua mpaka wakati itafikia mahali pake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi jua kama wewe unaweza fanya biashara kama hujaweka. Ukiweka ndio utajua kama una shine. Amen. So huwezi jua kama wewe una shine kwa ndoa ama hujashine mpaka wakati itafika. So atajiona mwenye bahati kuolewa, na mwanaume yoyote anaye naye atajiona mwenye bahati. Watu wenye wanashine kwenye ndoa Wanachumbiwa sana, lakini kama pembe ya ndoa ikikamatwa, watafikia hatua nzuri ya kuolewa, lakini yale mahusiano yanakatika. Bwana asifiwe. Utakuwa mwenye bahati kuona ya kwamba sasa nitaolewa. Amen. Ila msichana ama kijana, huo wakati ukifika, utaona sasa vijana wamekuja wanakuchumbia, lakini kabla hamjaenda sana, ukitaka kujua imekamatwa, yule kijana atasema mimi ni kama safari nimechange mind, anakubreak heart. Na wewe unafanya nini? Jipange. Bwana asifiwe. Na hujui nini kimefanyika. Mwingine alikuwa anashuhudia anasema saa 6 usiku watatukanana na ni hivyo wameachana. Amen. Wewe unafikiria ni huyo kijana ako na kisirani, labda ni kwao, ama ni msichana ni kisirani, labda ni kwao. Unaenda kwa mwingine, hautakosa mwingine, naye anakuja anakuchumbia, inakuwa ni vile vile. Bwana asifiwe. Mpaka sasa ikifika watatu unauliza kwani nimelaaniwa? Unaanza kutafuta maombi, natafuta maombi, kupigwa touch, lakini bado hakuna kitu kinasonga. Ndoa imeshakamatwa. So inafikia hatua nzuri ya kuolewa, lakini hiyo mawasiliano inakatika na huyo mtu jamaa ama msichana anajiondoa na mahusiano yanakatika kabisa. Mimi najua watu wengi wako katika hiki kifungo, ni ndoa imekamatwa, yanakatika hata bila sababu. Hakuna sababu unaweza sema kwa nini mliachana, hakuna, hakuna. Sasa hiyo hujaolewa, lakini unajitia nguvu, unasema better a broken relationship than a broken marriage, si ndio? Unajitia nguvu hivi. So mfano mrembo mwenye sura nzuri wa kupendeka, mpaka kila mtu anataka amuoe. Amen. Lakini hana nini? Hana ndoa. Lakini kitu cha kwanza ana watoto lakini hajaolewa. Na yule sura mbaya, unasemaga hii ni sura ya kufa, sura mbaya, ameshaolewa, meneja amemuoa, ameolewa na pasta, sijui ameolewa na nani, ameshaolewa. Lakini yule mrembo amepata watoto akiwa kwa nyumba yao, hajapata mchumba, lakini ako na watoto. Hiyo kesi mnazijua, si mnazionanga? So hizo ni vitu hivi, si zile za kusoma, ni vitu ambazo zinatendeka na tunaziona. So yule mwenye sura mbaya ataolewa hata kwa ndoa. Watu tu wakipiga kelele wakisema usionani gwe musongi, jongi, lakini amefanya nini? Ameolewa na harusi. Watu wakisema hata hatujui kama atakaa, sijui bwana yake anampendea nini. Lakini amefanya nini? Ameshaolewa na ndoa yake haivunjiki. Hiyo ndio inadumu. Amen. So yule mrembo hata watu nyumbani wanasema hataolewa kamwe. Wataona vile ni mzuri, pembe yake ya ndoa imeshine. Yaani washakukatia tamaa ya kwamba huyu mrembo naye hivi. Anaanza kuongea. Unaona watu wa kinyumbani wanaanza kuongea, wanasema ya huyu asiolewe, aolewe kama nimekufa. Bwana asifiwe. Labda nikiwa siko hai, huyu hataolewa. Sababu wameona huyu mrembo ako na ndoa na ina shine na atabarikiwa sana katika ndoa. So wamesema nini? Wameshaikamata, wameifunga. Bwana asifiwe. Kwa nini hawajafunga ya huyu ambaye ni sura mbaya? Wanasema sasa huyu hata ni nani atamuoa, tuachane na yeye. Huyu hawezi akaolewa, kumbe ni atakuja kuolewa. Amen. So ukishaini kwenye pembe ya ndoa, hakika mambo yako yatakuwa mazuri. Lakini yule sura ya kufa, wanasema hata tukiacha ni zero tu, hawezi pata, watamuacha huyu sura ya kufa. Wana target yule ambaye ni mzuri, yule sura nzuri, yule anaonekana mrembo, wanamtarget yeye na wanakamata pembe ya ndoa yake. Amen. So pembe ya ndoa ikikamatwa, kama bado hujaoa, watakuwa wakikuchumbia msichana, mnaanza vizuri, lakini katikati mawasiliano inashindikana, hapatikani. Amen. Mpaka inafika namba busy.
Hizo vitu zote huwa zinatendeka. Namba busy. Bwana asifiwe. Lakini mkipatana anasema kuna kitu ninataka, unampatia pesa. Anakula. Ikifika siku ya kumuuliza sasa kama ataolewa, nakwambia mimi niko na mchumba wangu. Mimi nimefanya maamuzi. Bwana asifiwe. Sasa hiyo amekula pesa yako yote, umeinvest kwake ukifikiria ni yeye utaoa, naye amesema oh, nimepata mwingine. Bwana asifiwe. Hizo zote ni udhihirisho ya kwamba ndoa yako imekamatwa. So anakuwekea namba bise, na tangu hapo mawasiliano yanakatika. Jipange, ndio ukatafute kwingine, huko kumeshindikana. Amen. Na saa hiyo amekula pesa yote mpaka shamba karibu uuze, ukifikiria kuna ndoa kumbe hakuna. Amen. Ikikamatwa, ukikamatwa kwenye pembe hii ya ndoa, utajua ya kwamba ai, kweli dunia ni mbili ama kunaendaga aje? Haya, wale wako kwenye ndoa nao utajuaje yako imeshakamatwa? Bwana asifiwe. Mzee atakuwa mtu wa kelele nyingi, atakuwa mtu wa matusi. Bwana asifiwe. Itakuwa ni nyumba ya vita, kiwanja cha vita. Huko sasa ni kushindana mangumi na mateke. Bwana asifiwe. Si vita wanapenda, ndoa yao imekamatwa. Bwana asifiwe. Mzee haprovide chochote, hakuna kitu anafanya, si kupenda kwake, ashakamatwa. Huyo ni mtu mzuri sana, ameshakamatiwa, ndoa yake imeshakamatwa. Amen. Na wale wako na pesa, hawezi toa pesa mbele yako. Amen. Na hata akitoa hazitoshi, anajifichaga hivyo. Naitisha 5,000 yeye anajificha na huko, ndio atoe akupatie hiyo mia. Bwana asifiwe. Amen. Si yeye hataki kutoa pesa, ni pembe ya ndoa yako imefanya nini? Imekamatwa. Bwana asifiwe. Na ukiwa na watoto, watoto utakuwa unawatuma, wanasema kalio ni tindaga ũgĩtuma. Mtoto mpaka anaboeka. Nasema mimi usinituma, tume situme fulani. Umenituma sana. Amen. Wacha jirani amuite. Kama yeye ukaongerera maĩ ihenya. Bwana asifiwe. Na wewe umeshamtuma amekataa kuenda. Lakini wacha jirani ama anti amtume, anakimbia mbio. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nini imefanya nini? Ndoa imeshakamatwa. Bwana asifiwe. Hakuna mtu hapendi amani. Lakini hizi vita zinatoka wapi? Kupitia ndoa kukamatwa. Matusi, vita. Bwana asifiwe. Na ndiposa hapo wengine wamekwamia hapo. Kila mara akianzisha hakuna kufaulu. Watoto kuanguka katika shule na kuwa mtoto hashiki chochote. Inatambulisha ndoa pia imefanya nini? Imekamatwa. Yaani hakuna kitu mnaweza mkafurahia mkasema kwa pamoja hiki tumeshinda, kwa sababu ndoa imefanya nini? Imekamatwa. Bwana asifiwe. Bwana akomboe ndoa yako katika jina la Yesu.
Amen.
Akupe ushindi, akupe amani.
Amen.
Uwe mwenye furaha, uwe mwenye kufurahia.
Amen.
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 Halo. Kuanzia leo hautaona wivu ukiona wengine wameshikana, tajua yako yao ina shine na yako utamani pia iweze nini?
Kushine.
Kushine. Amen.
Amen.
Lakini mimi nitashangaa wakati nitaona mkishikana saa hii kwa mkono na mkizeeka muwe vile vile. Hiyo nitashuhudia Mungu ametenda.
Amen.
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 Mkizeeka pamoja mkiwa katika upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo nitashuhudia niseme Bwana ametenda.
Amen.
Si bado tuko kwa Yakobo. Ameoa yule msichana hajapenda. Amen. Yake ilikuwa kabisa ilikuwa imekamatwa. Amina. Nataka upige picha uone kama yako imekamatwa ama inaenda aje. Bwana asifiwe. Utakuta hizi mipango za kando zinatoka wapi? Kwa ndoa ambayo imekamatwa. Bwana asifiwe. Zinatoka hapo. Kuta li mwanaume limetaanza kutafuta inaitwa nini? Michepuko. Amen.
Na haogopi. Ataogopa nini? Ndoa yake imeshakamatwa. Ana cha kuogopa, ana cha kuruhusu. Maana amesha hesabu hasara. Amen. Ni kama Yakobo tu. Ameshatangaza ni hasara, hapa ni hasara, haha ni wote tu. Amen. So akiambiwa meinua Rachel, chukua mpatie mtoto, anakubali. Amen. Sababu ashakubali hapa ni hasara, sio ni faida hapa. Amen. Lakini ikiwa imepona, ikiwa nzuri, hata wewe utafurahia kuitanishwa na mume wako ama mke wako. Amen. So umeona mpaka watoto wanaanza kufanya nini? Kudhihirisha ya kwamba ndoa yako imekamatwa. Na vita za kila saa, hiyo ni kutangaza ya kwamba ndoa yako imekamatwa. Watoto kuanguka mitihani shuleni na kuwa mkia tu, ni ndoa imekamatwa, sababu wanataka kulete ile aibu. Amen. Na mambo mengine kama hayo. Kucheleweshwa kuoa. Saa ingine si kukosa umekosa, ni nini kimefanya? Ni ndoa imekamatwa. Ama unaambulia kuolewa na mtu ambaye haumpendi. Bwana asifiwe. Acha hivyo mnasemaga tuacha anioe tu, si ako na pesa. Mtajua pesa si kila kitu. Amen. Bwana asifiwe. Heri mtu mwenye anakupenda nawe maskini, mtatajirika. Amen. Kuliko huyo unasema ako na pesa lakini si wa ndoa yako. Bwana asifiwe. Na ujue ndoa imebarikiwa, hata kama mtu hana chochote, hiyo nyumba itakuwa na amani.
Amen.
Na saa hiyo ni tumaji umewekelea ukakunywa hivyo na hakuna kingine, lakini hiyo ndoa iko na amani sababu imesha shine. Lakini ikikamatwa, hata mkiwa na mbuzi umeweka kwa fridge, hutasikia utamu wake. Amen. Hata pesa zikiwa mnakanyaga carpet mmetandika pesa, kama imekamatwa hautafurahia. Amen. Tangu leo ukombolewe ndoa yako katika jina la Yesu. Ikombolewe katika jina la Yesu. Bwana akomboe ndoa yako katika jina la Yesu. Amen. Ikikamatwa hautasema kuna kuwaga na amani, hautajua kucheka. Bwana asifiwe. Utaparara tu. Bwana asifiwe. Hata kutembea kwako kutaonyesha tu ile unatembea, nobody behind you. Hakuna mtu ambaye anakupenda ako karibu na wewe. Amen. Utakuwa tu unajaa ya kila kitu, sababu nobody is behind you. You cannot be successful. Amen. Lakini ikishine, hata kama hauna vitu unaona uko nazo. Bwana asifiwe. Hata kama hauna rafiki unaona umejaza marafiki katika ulimwengu wote. Amen. Ndoa zetu zikombolewe katika jina la Yesu.
Amen.
Tunatangaza zikombolewe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Situfikishe hapo. Amen. Tukomboe ndoa zetu ndiposa ziwe zenye amani.
Next.
Amen. Na ziwe za mafanikio na tuweze kuzifurahia. Amen.
Amen.
Nataka tuzikomboe kupitia haya maombi. Ukiweza unaweza kusimama, tuzikomboe kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Simama tu na miguu yako. Nilikwambia wale ambao tuko kwenye ndoa, hakuna sasa kurudi nyuma. Sasa ni tuikomboe, Bwana aonekane. Lakini wewe ambao hujaolewa uko na time. Amen.
Amen.
Rachel aolewe. Sasa si Lea.
Amen.
Lea ni wewe wa mwisho, Rachel ni wewe umechaguliwa. Amen. Sasa hapo ni uombe sana. Usicheleweshwe, usiingie kwenye ndoa ambayo haistahili. Lakini wale wameshaingia, wale wameshaoa Lea, itabidi ukae na yeye. Bwana asifiwe. Ni kwa neema ya Mungu tu. So tunasema katika jina la Yesu Kristo, tuseme kwa pamoja, kwa jina la Yesu ninaomba ndoa yangu kwenye ukombozi mpya wa nyota ya ndoa yangu,
Kwa jina la Yesu ninaomba ndoa yangu kwenye ukombozi mpya
Wa ndoa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Ee Yesu, na kumilikisha pembe hii ya ndoa yangu.
Ee Yesu, nakumilikisha pembe ya ndoa yangu.
Wewe ndiye mshauri wa ajabu.
Wewe ndiye mshauri wa Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, nakomboa ndoa yangu, vifungo vya ndoa, majini yanayomiliki ndoa yangu, ziachie katika jina la Yesu.
nakomboa ndoa yangu, vifungo vya ndoa, yanayomiliki, ziachie kwa
Achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu.
jina la
Majini sarifu, majini Maimuna, majini mahaba, achia, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu, achia kwa jina la Yesu.
Yesu, achia, achia ndoa yangu, achia ndoa kwa jina la majina, achia kwa jina la Yesu, majina
Kila majini asura, achia katika jina la Yesu. Majini zote za niati ziachie katika jina la Yesu.
achia kwa jina ya Yesu.
Ziambie ziachie, waambie waachie, achia katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, nakomboa ndoa yangu, nakomboa ndoa yangu, ninaikomboa kwa jina la Yesu, ninakomboa ndoa yangu katika jina la Yesu. Kila roho zote zinazozini nami kwenye ndoto leo ninazifukuza. Ndoa zote za majini ninazikataa kwa jina la Yesu, ninazikataa kwa jina la Yesu. Kila majini yanayoharibu ndoa yangu leo zipigwe, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu. Kila roho chafu inayoharibu ndoa yangu, amani ya ndoa yangu, furaha ya ndoa yangu, leo zipigwe kwa jina la Yesu Kristo, zipigwe kwa jina la Yesu, zipigwe kwa jina la Yesu. Kila maagano inayokuja kwenye ndoto inayozuilia mandoa yangu leo zipigwe. Ninafuta, ninafuta kila agano, ninaifuta inayopita ndoa yangu in Jesus mighty name.